Akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wanafunzi wakasema, acha umbea, kaa kimya, unamsumbua mwalimu wewe, unamsumbua mwalimu, kaa kimya. Bartimayo hakusikiliza mtu. Kadiri alivyokuwa anamzuia, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, toka mwana Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wanakata ngwala, anainuka anasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Akafanya fujo pale, mkutano uzima ukachanganyikiwa. Yesu akasikia. Huwezi ukasikiwa na Yesu Kristo kwa maombi. Unasema Yesu, sisi marehemu watarajiwa, wazazi wangu ndo hivyo, nyumba ya majani. Kama Yesu unaweza tu ukaniona sawa, ila kama hutaki sawa tu. Hayo sio maombi, huo ni ujinga. Bartimayo akapiga kelele, Yesu akasikia, akasimamisha msafara. Aliposimamisha msafara akasema mwiteni. Wanafunzi waliokuwa wanamvunja moyo wakasema, tenda na kuita, sikiliza majungu haya. Wanaokupinga leo, wanaokubeza leo katika harakati za kutoka, utakapofanikiwa watakupigia makofi, watageuka kupigia makofi na watakwambia naomba lifti, naomba lifti. Sasa gari imejaa, watoto wamejaa, unaambia samahani kidogo, kwa sababu familia yangu ni kubwa, ila tuombeane tu. Kweli yani unaniacha hivi hivi? Majuto mjukuu. Lakini wakati unafanya harakati ya kutoka, watu wanakubeza, umeweka mkaa wako pale, wanakupita habari, haya baba, utafanikiwa tu. Yani wanakuona mjinga. Utakapoanzisha genge, ukaweka duka la jumla, ndio unakuja baba, shikamoo baba, yani shikamoo zinaanza sasa, umetoka. Kwani kina mama sinaelewa wakati ule wa uchumba, si watu walichonga sana, utaolewa na huyu atakulisha nini? Sasa baada ya kuwa umefanikiwa, unakuja pale nyumbani kwenu, hodi kwanza, sio kugonga, ni nani, krrr, hodi hapa mama, shikamoo, yani kwa mbali, kwa sababu umeshatoka. Lakini wakati unafanya michakato ya kutoka, usisikilize mtu. Hata jioni ya leo utakaposikia Yesu anakuhitaji, usiangalie mtu. Kila mtu na mzigo wake, kila mtu na msalaba wake. Walipomwambia twende, mwalimu anakuita, hakusikiliza mtu. Tena vazi lenyewe alitupa kabisa, akatupa vazi lake, akaruka kwa Yesu. Sasa najiuliza kanuni aliyotumia ya kwenda kwa Yesu, sijui alienda na sarakasi au aliendaje? Alijuaje kwamba Yesu yuko uelekeo wa huku? Maana ni kipofu. Alijuaje? Jamani, mtu aliyeamua. Siku moja mimi nikatoa mfano. Yaani kwa mfano uko ndani ya nyumba imejengwa, halafu wakatokea simba watano. Unajua njia itatokea? Njia itapatikana. Na kueleza hivi, hapa hakuna mzee hata huyu hata mmoja. Likitokea bomu hapa wote ni vijana. Lakini kwa sababu hakuna tatizo, mtu anatembea. Tatizo likitokea wote ni kukimbia. Barabara hii. Ila kwa sababu ya amani mtu anajikongoja anapanda. Kwa sababu hakuna shida. Shida ikitokea mlango unapatikana. Ndivyo ilitokea kwa Bartimayo. Kwa sababu ya tatizo, amechoka matatizo, amechoka shida, njia ilipatikana. Akaruka kaenda kwa Yesu. Amefika kwa Yesu Kristo. Yesu ni wa ajabu. Yaani Yesu anajua ni kipofu, anajua haoni, lakini Yesu ili apime vurugu zote zile, ana akili au ni kichaa? Hivi unanielewa? Huyu anayepiga kelele ni mzima au ni chizi? Akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Na Bartimayo kwa sababu ana akili, ni omba omba, lakini ana akili, akamwambia Yesu, sihitaji mchumba kwa sababu najua nikiona nikipata kazi watakuja wenyewe, wala sihitaji soda kwa sababu zinauzwa, nikifanya kazi nitanunua mwenyewe. Sihitaji muujiza wa soda kwa sababu soda sio muujiza, soda zinauzwa madukani. Wala siwezi kukuombea eti sijanywa soda mwaka mzima. Wewe fanya kazi utakunywa tu.
Hujawahi kuvaa suti, fanya kazi ukanunue. Hakuna muujiza wa suti, zinauzwa madukani. Muujiza ni tendo lililopita kawaida ya wanadamu, lililopita madaktari, lililoshindikana maeneo yote, ndio anatokea mfalme. Sasa yeye haji na madarubini, haji na nini sijui kupima joto. Yeye anachosema anakwambia simama tu, alafu nenda nyumbani kafanya biashara. Yesu wa ajabu hahitaji vurugu kama hizi mnavyoona vurugu hizi, mpaka nikutikise nikusukume, alafu upate kizunguzungu.
Nataka nikufanyie nini? Bartimayo akamweleza hivi Yesu, nahitaji nipate kuona. Shida yangu ni kuona tu, sina jambo lingine. Bartimayo akalenga kwenye point, Bartimayo akalenga kwenye hoja yenyewe. Hakuhitaji kona, hakuhitaji maelezo mengi. Alimwambia Yesu, shida niliyonayo ni upofu, nahitaji kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako kwa amani, imani yako imekuponya.
Sema amen. Imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Na imani ni uwezo wa kuona mambo ya mbele. Imani ni ufundi au ni elimu au ni ufahamu wa kuyatambua mambo kwa jinsi ya roho yake. Najua, naelewa, natambua Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Jioni ya leo nataka kuomba na watu ambao wamenisikiliza wakanielewa, wamenisikiliza wakatambua, na sasa wanataka kufanya kama Bartimayo. Wameelewa Yesu Kristo ni mkuu zaidi ya matatizo walionayo. Wameelewa Yesu Kristo ana ubora uliopita kawaida ya malaika, uliopita wanadamu, uliopita madaktari, na anasema jioni ya leo, namtaka Yesu Kristo anibadilishe maisha yangu, aniponye upofu wa kiroho, aniponye dhambi zangu. Nimeteseka muda mrefu, nimeteseka na shetani, nimeteseka na waganga, lakini jioni ya leo nataka Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yangu. Nataka Yesu Kristo anibadilishe maisha yangu. Nataka Yesu Kristo aniponye shida hii. Nataka Yesu Kristo aniponye kansa hii, aniponye TB hii, aniponye vidonda hivi, aniponye shida nilionayo kwa muda mrefu. Na kutangazia jioni ya leo, Yesu anahitaji imani yako, anahitaji utambue yeye ndiye mfalme, yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye jemedari wa vita, aliyekufa siku ya tatu akafufuka, aliyepaa mbinguni na akasema nitarudi tena kuja kulinyakua kanisa. Na unasema jioni leo, nataka niwe sehemu ya kanisa, nataka niwe sehemu ya mwili wa Kristo, nataka nimpate Mwokozi. Sihitaji shetani tena nitese, sihitaji mizimu tena nitese. Namtaka Mwokozi wangu, namtaka Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani, aliyepigiwa misumari, aliyejeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, yeye ambaye alionekana kama mche mororo, alionekana kama dunia haina habari naye, haikumuhitaji Yesu Kristo, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wale waliomwamini anawapa tiketi ya kwenda mbinguni. Na unasema jioni leo, nataka nipate tiketi niwe nayo mkononi. Simama juu kwa miguu yako. Haleluya. Simama juu kwa miguu yako. Mtu yeyote usiondoke sasa, kwa sababu ni wakati maalum kwa ajili yako. Naomba watu wote msiondoke, tuko hapa kwa ajili yenu. Naomba heshimu sauti hii, heshimu sauti hii inayozungumza. Usiondoke katika mkutano huu, bado nahitaji kukuombea, nahitaji niombe kwa ajili yako. Yako mambo ambayo ni mabaya mbele yako. Shetani amejipanga kuharibu maisha yako. Wako watu ambao shetani ameandaa ajali mbaya kwa ajili yao, ameandaa magonjwa mabaya yasiyotibika ndani yao, lakini iko neema jioni ya leo, iko nguvu jioni ya leo. Hata kama umekamatwa na majini, hata kama umekamatwa na nguvu za uchawi, umekamatwa na nguvu za mizimu, yuko Yesu mwenye uwezo ambaye Yohana alimuona Yesu Kristo ana macho kama miali ya moto. Manake ni uwezo wa kuona matatizo hata ndani ya mifupa yako. Yesu ana uwezo wa kuona popote. Yesu anaweza kuona shida yako hata kama umefukiwa makaburini, majina yako yamefukiwa makaburini, walikwenda Wakafukia kabisa na wakachinja na ng'ombe, wakasema mtu huyu hatafanikiwa na familia yake, hatafanikiwa na watoto wake. Lakini jioni leo iko neema ya kufukuza yote hayo, iko neema ya kuyaondoa, iko neema ya kumharibu shetani, mizimu, avunje kazi za maruhani. Nataka nikwambie jioni leo, hata kama una upofu, hata kama wewe umefungwa na nguvu za giza za aina gani, nataka nikwambie minyororo ulionayo itakuachia jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wakati wimbo unaendelea, niombe tu kwa heshima. Najua Watanzania ni watu waelewa, ni watu ambao wanafahamu zao, na ni watu ambao tunapendana, ni watu ambao ni wamoja. Hata nchi mbalimbali zinaona kwa kweli Watanzania ni watu wa amani. Tunahubiri injili kwa amani, tunahubiri injili kwa upendo, tunahubiri injili iliyo hai, injili yenye kuponya na kuokoa watu na kuwasaidia watu. Jioni ya leo naomba tusogee mbele wote hapa. Haleluya. Naomba mkutano mzima piga hatua 2 5 kwenda mbele. Wote kule nyuma naomba uje. Shike mwenzio mwambie twende. Twende mbele kwenda kuombewa.
Nifanane nawe Yesu.
Haleluya. Asante sana kwa uelewa. Asante sana kwa kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba usiondoke mpendwa. Maombi haya yatakufaa sana. Ni maombi ambayo yanakwenda kumkomboa mtu na kaburi, yanakwenda kumuondoa mtu katika mizimu, yanakwenda kumfungua mtu. Najua umenisikiliza vizuri na umenielewa vizuri na umetambua vizuri kwamba Yesu Kristo ndiye bora, Yesu Kristo ndiye mkuu na ana uwezo wa kukusaidia. Haleluya.
Moyo wangu,
Bado nawasubiri wapendwa wenzangu, unaweza tu kusogea kama hutaki kuja huku mbele zaidi, lakini tu ukasogea vizuri tu. Ukasogea vizuri tu, itakuwa njema sana mpendwa. Asante sana, Mungu awabariki sana. Marafiki zangu kule naona, naomba muje mbele huku. Marafiki zangu wanne pale. Itakuwa vyema. Itakuwa vyema, njoni tu. Asante sana. Mabodaboda na nini wote tuje mbele hapa ili tuweze kumwabudu Bwana. Moyo wangu, moyo wangu. Hebu funika macho yako, ina mikono yako juu. Funika macho, ina mikono yako juu. Ni ombi. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la asante. Watu wako wamesikia neno lako. Wamesikia neno hili kwamba wewe unaweza. Nguvu za giza, mapepo, majini, maruhani, hama kwa watu hawa na achilia moto wa Yesu Kristo ushuke juu ya watu hawa na kuanza kuteketeza kazi za shetani, kazi za pepo katika jina la Yesu Kristo. Karabasaka na moyo. Asante sana waimbaji. Shusha mkono wako, funika macho, shusha mkono wako. Nataka watu ambao wamenielewa, wameelewa neno hili na wanataka Yesu aingie ndani ya maisha yao. Ninasema haya kwa ufanisi, natamka lugha fasaha kabisa ili upate kunielewa ninachosema. Ninataka wewe jioni leo unasema namtaka Yesu kwa maana ya kuokoka kwa mara ya kwanza. Narudia kusema, umesikiliza ukasikia kwamba Yesu Kristo anaokoa.